Utulivu wa kiuendeshaji na kiutawala kama hautakuwa na mabadiliko ya kutoka kwenye hiyo timu ya wanachama au timu ya wanachama ambayo inaipa mamlaka mazuri ndani ya katiba yao ya kiuongozi kwa uongozi. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba hata kuwe na makocha ambao kocha mkuu na wasaidizi wake bado watapata matatizo, kwa sababu mwisho wa siku hawatakuwa na uamuzi wa kuweza kuendesha timu au kutrain timu. Lakini vile vile nalosema mimi ni kwamba Yanga inahitaji hayo mabadiliko ili iwe na maamuzi sahihi katika uendeshaji, usimamizi kama ambao tumetoa mfano wa klabu ambazo zinaendeshwa kikampuni. Sasa hivi klabu ambazo zinaweza kuwa na mkurugenzi wa michezo au zinaweza kuwa na CEO ni klabu kama ya Azam, klabu kama ya Mtibwa, Kagera Sugar, timu ambazo zinaendeshwa vile vile kama kampuni au binafsi. Kwa klabu kama ya Yanga ni vigumu, na ndio kwa maana hata mimi ilinishangaza, unamwekaje kocha mkuu alafu unamweka kocha msaidizi ambaye naye ana hadhi ya ukocha. Mkwasa sio tu kwanza ni kocha wa kawaida, ni coach trainer. Mkwasa ni coach trainer hivi ni wa CAF. Ni yupo kwenye list ya kina Sunday Kayuni pale, kama ambavyo mwenyekiti wa Yanga yupo kwenye level hiyo. Ndio kwa maana sishangai yule kocha wa kwanza Mkongo Zahera alilalamika alipoambiwa awe na Mkwasa, kwa sababu anajua wapo kwenye level moja. Lakini hata ajira zao zinakuwaje? Hapo ni ngumu. Kama huna CEO ambaye ana mamlaka. Na CEO maana yake nini? CEO maana yake huyo mtu unakuwa umempa mamlaka hata ya kasma, fedha na ajira. Katibu wa Yanga pale hana mamlaka, hata peni au karatasi itabidi aombe kwa mwenyekiti wa Yanga au makamu mwenyekiti, hana mamlaka kwa sababu mfumo uliopo haukidhi. Au uwe na mwenyekiti mwenye nguvu kifedha. Ndio kwa maana leo wana Yanga wanamkumbuka Manji. Manji hakuwa tu mwenyekiti wa kawaida, alikuwa vile vile na mamlaka ya uwezo wa kuisimamia timu, yani kifedha. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba bado matatizo hayo yataondoka ndani ya Yanga kama wanachama wa Yanga watafanya maamuzi magumu ya kuibadilisha timu yao kwenye huu mchakato unaoendelea. Sifahamu hata mchakato wenyewe una dhamira gani, kwa sababu yule anaosimamia vile vile naona vile vile anakuwa kama CEO. Yaani Yanga wana CEO kivuli ambaye ni GSM, anaweza akarudi nyuma au akawa juu akawa mbele. Naye ana nafasi gani ndani ya Yanga? Amepewa mamlaka na wanachama, na ndio kwa maana hata wale ambao viongozi walikuwa na mtazamo fulani wa mipango mizuri, ni kwa sababu wamechaguliwa, wanateuliwa, ni rahisi sana kuleta matatizo na wameondolewa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Yanga ifanye maamuzi. Nimemwangalia mwenyekiti Msola, hata makamu mwenyekiti hawana powers. Hawana powers kwa sababu wana mfumo kama alivyozungumza mwanachama mmoja wa zamani. Sisi bwana tulikuwa tunafanya maamuzi yetu, bakora nini, hatupo tena kwenye mitazamo ya bakora sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu hata kama wanajaribu kuangalia mifano ya baadhi ya klabu kama za huko Hispaniola zinazoendeshwa na chama, lakini ndani imeweka mfumo fulani wa kikampuni. Kuna maamuzi yatafanyika, hata kusimamia benchi la ufundi, kuna hata ajira, hata kuondoa mtu au kuajiri mtu. Hayo ndio maoni yangu.
Bana,
Mengine na waachie waendelee kuchangia, labda kama kuna swali.
asante, asante, tumekuelewa. Asante sana, asante sana wakili msomi Alois Komba, asante, asante.
Nakushukuru sana. Haya.
Naam, umeona.